Karibu tena kwenye channel yetu ya Hot News. Ili wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kubonyeza subscribe iliyoko hapo chini yenye alama nyekundu, kisha bonyeza kengele ili habari zetu ziweze kukufikia kiurahisi.
Najua unaweza ukashtuka, lakini hautakiwi kupepesuka, kwani umefika wakati kwa wananchi kuweza kuambiwa ukweli dhidi ya viongozi wao, kuambiwa ukweli dhidi ya matendo na hali za viongozi wao zilivyo kabla na baada ya kuingia madarakani. Kwa wale wenye kumbukumbu sawia watakumbuka kuwa mwishoni mwa mwaka jana zilitolewa tafiti mbalimbali za hali za kiuchumi za wanasiasa na wafanyabiashara. Mathalan, tulipashwa kuwa Nigeria Aliko Dangote ndiye kinara wa utajiri Afrika. Jarida la Forbes limemweka kama mtu wa 51 kwa utajiri duniani akiwa na hazina ya utajiri unaofikia dola bilioni 15.4. Utajiri wake ni mara mbili ya mmiliki wa Chelsea Roman Abramovich ambaye anashika nafasi ya 137 duniani. Dangote alizaliwa kwenye familia ya wafanyabiashara katika jiji la Kano ambalo ni la pili kwa ukubwa nchini Nigeria. Akiwa na umri wa miaka 21, mjomba wake alimpatia mkopo na kuanzisha biashara yake yeye mwenyewe. Bwana Dangote ameorodheshwa tajiri wa 51 duniani ukilinganisha na nafasi ya 67 mwaka 2015 wakati gazeti hilo la Forbes lilipoweka mali yake kufikia dola bilioni 14.7. Halikadhalika tuliambiwa nchi za Afrika Mashariki nazo zina mbaba yake mwenye nguvu kubwa kiuchumi, ndiye anayeongoza katika ligi ya utajiri wa fedha katika nchi kadhaa za kusini mwa jangwa la Sahara zikiwemo Tanzania, Uganda na nchi za jirani Rwanda, Burundi, Msumbiji na hata Zambia. Jarida maarufu la Forbes linamtaja mbabe huyo kuwa ni Uhuru Muigai Kenyatta, rais wa Kenya. Uhuru anatajwa kuwa ndiye mtu tajiri zaidi kuliko wote katika nchi za Afrika Mashariki na Kati. Kwa Afrika, Uhuru anashika nafasi ya 26, lakini kwa Kenya na Afrika Mashariki ndiye kinara kutokana na kuwa na utajiri unaokadiriwa kuwa na thamani ya dola za Kimarekani milioni 600, shilingi bilioni 995 za Tanzania. Uhuru Kenyatta ni mmoja wa watu wawili tu wa Afrika Mashariki waliomo katika orodha ya mabilionea 40 wanaotambuliwa barani Afrika. Mwingine ni Chris Kirubi, pia raia wa Kenya, ndiye anayeshika nafasi ya pili kwa utajiri wa Afrika Mashariki, wakati barani Afrika anashika nafasi ya 31. Uhuru, mtoto wa kwanza wa Jomo Kenyatta, ana utitiri wa biashara na ardhi ya kutosha ndani ya Kenya. Anatajwa kuwa na zaidi ya ekari 500,000 ndani ya Kenya, akirithi ardhi iliyotwaliwa na baba yake katika miaka ya 1960 na 1970. Anamiliki kiwanda kikubwa cha bidhaa za maziwa cha Brookside Dairies, kituo maarufu cha televisheni cha K24, benki na hisa katika moja ya mashirika makubwa ya ndege nchini humo. Achilia mbali biashara nyingine kubwa kubwa za ndani na nje ya Kenya. Wakati wa Kenya hao wakichomoza katika orodha ya matajiri 40 wa Afrika, Tanzania haina hata bilionea mmoja. Kama hiyo haitoshi, pia tulisikia kutajwa kwa wafanyabiashara Said Salim Bakhresa, Ghalib Dewji, Rostam Aziz, Reginald Mengi, Mohamed Dewji na Ali Mufuruki wakitajwa na jarida la Ventures Africa linalozungumzia masuala mbalimbali ya uchumi wa Afrika kuwa ndio matajiri zaidi nchini. Kwa mujibu wa gazeti lilieleza vizuri kuwa anayeongoza katika orodha hiyo ni Bakhresa anayemiliki mali na fedha zenye thamani ya dola za Kimarekani 620 milioni sawa na shilingi 992 bilioni, dola moja ikiwa na thamani ya shilingi 1600, akifuatiwa na Dewji ambaye utajiri wake ni dola milioni 560 ambayo kitanzania ni sawa na shilingi bilioni 896. Orodha hiyo ya mabilionea nchini Tanzania inafuatiwa pia na Rostam Aziz ambaye anamiliki fedha pamoja na mali yenye thamani ya shilingi bilioni 672 ambayo ni sawa na dola milioni 420, akifuatia pia na Reginald Mengi ambaye ana bilioni 448 ambayo ni sawa na dola milioni 280. Pia akimalizikia na Mufuruki ambaye anamiliki pesa kiasi cha shilingi bilioni 176 ambayo kwa pesa ya Kimarekani ni sawa na dola milioni 110. Kwa upande wake Said Salim Bakhresa, jarida hilo linasema chanzo cha utajiri wake Bakhresa ni mapato yanayotokana na uzalishaji wa bidhaa mbalimbali kwenye viwanda vyake. Mfanyabiashara huyo aliacha shule akiwa na umri wa miaka 14 na kuanzisha biashara zake. Alianza kuuza urojo Zanzibar na baadaye alifungua mgahawa miaka 1970. Mgahawa huo ulipanuka na ulitumia faida yake kufungua mashine ya kusaga pamoja na kiwanda cha usindikaji vyakula, huku akiunda kundi la kampuni ya Bakhresa. Aliendelea kusindika vyakula mbalimbali na kutengeneza unga wa mahindi na baadaye kuanzisha kiwanda cha kuoka mikate na baadaye kutengeneza chocolate, ice cream, vinywaji na makasha kufungashia bidhaa. Kutokana na shughuli hizo, kwa mwaka huingiza shilingi milioni 800. Kampuni zake kwa sasa zinafanya biashara mbalimbali katika nchi za Tanzania, Uganda, Malawi, Rwanda na Msumbiji na ameajiri zaidi ya wafanyakazi 2000. Katika ripoti za tafiti zote hatujawahi kusikia kutajwa kwa viongozi wetu kuwamo katika makundi tajwa. Je, ni kweli viongozi wetu tulionao ni maskini? Hawana utajiri wote ule jamii unaofahamu? Je, maskini kama sisi tusiokuwa na madaraka? Je, ni maskini kama sie tusio na irani ya kuzungumzia? Wakati nikiwaza hayo, nikapata wazo la kuto kuanzia mbali juu ya kufikiri dhidi ya viongozi wetu ambao jina la haraka haraka lililokatiza fikirani ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Pombe Magufuli almaarufu kama JPM, ambaye kwa sasa ndiye top wa kimadaraka, I mean ni rais, na ndiye amepewa ilani ya uchaguzi aitekeleze, huku tukishuhudia serikali yake ikitenga mabilioni ya mapesa kufanikisha zoezi zima la utekelezaji wa ilani hiyo. Kwa wale wanaomfahamu JPM, hana historia ndefu wala hana historia fupi ya kiuongozi, lakini mafanikio aliyoyapata kipindi kifupi ni makubwa kuliko historia ya maisha yake ya kisiasa. Hilo halina ubishi. Hapa panahitajika utulivu na umakini mkubwa ili tupate kuyang'amua mafanikio aliyovuna Rais Magufuli ndani ya kipindi kifupi kabisa cha maisha yake ya kisiasa, yatakayomfanya aingie kwenye orodha ya viongozi watakaokumbukwa na wananchi kwa utajiri wa aina yake alionao. Kwa upande wa pili, ningependa tuyamulike maeneo machache sana ambayo yamemjengea utajiri mkubwa sana Rais Magufuli ndani ya kipindi kifupi cha utawala wake akiwa kama rais wa nchi. Hivi karibuni tumemsikia mkaguzi mkuu wa mahesabu ya serikali CAG Professor Assad akiwasilisha ripoti ya ukaguzi kwa mwaka 2014 2015 ambapo maisha zaidi ya bilioni 300 zimetafunwa na wajanja, huku kiasi kikubwa kikiliwa kwenye semina, posho na safari za nje, hali iliyopelekea mpaka taasisi nyeti kupewa hati chafu. Rais Magufuli ambaye alishawahi kuwa waziri kwa miaka 20 mfululizo anajua madudu mengi ya serikali. Aliamua kulivalia njoga swala la matumizi mabaya ya pesa za serikali kwa kufutilia mbali semina, kulipa posho na safari za nje zisizo na tija kwa watumishi wa umma, na anayetaka kusafiri ni lazima apate kibali maalum cha serikali, na hivyo kufanikiwa vilivyo kubana matumizi ya serikali, na pesa zote zinazookolewa zitapelekwa kwenye matumizi. Hapo Rais Magufuli aliwakuna kweli Watanzania waliochoshwa kuona anasa za watumishi wa umma huku wao wakiishi maisha magumu ya hata kushindwa kupata mlo mmoja. Katika kuonyesha anaishi maneno yake, hata yeye mwenyewe amejizuia kusafiri safari ovyo ovyo nje ya nchi kama ambavyo tulizoea kuona viongozi wakuu wakipishana angani, chini kunawaka moto. Tangu aingie madarakani, Rais Magufuli amesafiri safari moja tu ya nje ya nchi ya kwenda nchini Rwanda, nchi jirani na Tanzania. Kitendo hichi cha kutosafiri nje ya nchi kimeokoa mabilioni ya pesa ambazo zitatumika kwa matumizi ya kimaendeleo. Rais Magufuli amekabidhiwa nchi akiwa na uwezo wa makusanyo ya ndani ya shilingi bilioni 800 tu kutoka kwa rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete, lakini baada ya kipindi cha mwezi mmoja tu alifanikiwa kupata makusanyo ya ndani ya mapato yetu hadi kufikia trilioni 1 kwa mwezi, na hivyo kuonyesha mwanga mzuri wa kupunguza hali ya utegemezi toka nje. Mpaka sasa serikali inakusanya trilioni 1.5 kwa kila mwezi, hali iliyopelekea kutoa pesa nyingi kwenye shughuli za kimaendeleo, kwani uwezo unaruhusu Nani kama Magufuli? Ya, ni Rais Magufuli huyu huyu amefanikiwa kuvunja mfupa mgumu wa mtandao wa mafisadi nchini kwa kuwatumbua majipu vigogo na mafisadi wote na wale wote waliokuwa na matumizi mabaya ya madaraka yao kupitia migongo ya ofisi na vyeo vyao. Hali hiyo imepelekea heshima ya serikali kurudi upya, imepelekea uimarikaji wa swala zima la uadilifu na uwajibikaji serikalini. Huu ni utajiri mkubwa sana na heshima aliyoleta Rais Magufuli ndani ya serikali na kwa watumishi wote, na hivyo kujenga imani ya kupungua kwa hati chafu nchini siku za usoni. Rais Magufuli ameendelea kufanya maajabu kwa kuwafumbua macho wa Tanzania kuwa taifa lilikuwa na watumishi hewa wengi tu, na asilimia kubwa ya watumishi hewa hao walikuwa wakilipwa mishahara kila mwezi, na wengine walifikia hatua kubwa ya kuweza hata kukopa mikopo ya fedha kwenye mabenki. Rais Magufuli ameamuru watumishi wote hewa kubainishwa na kufutwa nchi nzima, hali itakayopelekea kuokolewa kwa fedha nyingi ambazo zitaelekezwa kwenye matumizi ya kimaendeleo. Katika kipindi cha miezi 5 tu tangu awe rais, Magufuli amefanikiwa kuleta mabadiliko makubwa nchini ya uadilifu, uwajibikaji, ubanaji matumizi, uokozi na uimarishaji wa mapato ya makusanyo ya ndani. Umefika wakati kwa watafiti kutoishia kutoa tafiti za utajiri wa mali na fedha za watu wakiwemo viongozi, bali waangalie hata na utafiti wa matajiri wa utekelezaji wa ilani ya uchaguzi kupitia madaraka waliowezeshwa na wananchi kupewa. Hakuna utajiri mkubwa kwa viongozi kama wao kuwa chachu ya maendeleo kwa jamii na taifa kwa ujumla. Umefika wakati kwa watafiti kutoishia kutoa tafiti za utajiri wa mali na fedha za watu wakiwemo viongozi, bali waangalie hata na utafiti wa utajiri wa utekelezaji kwa ilani ya uchaguzi kupitia madaraka waliowezeshwa na wananchi. Asante kwa kunisikiliza, na pia nikukumbushe usahau kudrop comment yako na pia kusubscribe our YouTube channel ambayo ni Hot News. Ulikuwa nami Inkta Fredmus of Hot News. Ciao.